Yesu kulingana na historia alibatizwa kwa tarehe 27.
Ndio.
Na hivi baada ya kubatizwa kwake alianza mahubiri ya hadharani ama evangelisation publique.
Ndio.
Sasa leo tunataka karibia mwezi année 2027, kutakuwa kumeisha miaka 2000 ama 2000. Kwa hiyo tunapo celebrate 2000 anniversaire ya baptême yake, kwenye kulikuwa aliweka mkazo sana kwa mahubiri, na sisi tunahubiri, tunasema ule Yesu ambaye alibatizwa akafa kwa ajili yetu anakuja karibuni kwa ajili ya kutuchukua.
2000, oui.
Okoa.
Ndio.
Lengo sio kula fête, sema ni anniversaire yake tunakula mafrite. Lengo ni kutangaza ule Yesu mwenye alitukufia anakuja. Eske takia na huko tayari?
Wakati Na je, hata kama demila imepita, je, watu washakamjua ule Yesu kweli?
Ndio. Ndio,
Okay.
Asikukute tena nuko mzambi na kumekuwa demila mzima.
asikute huko mubara. Okay. Ndio.
Ndio.
Vraiment ni kitu ya maana sana kuwaza kuile mavitu. Vraiment mimi naenda imaginer affaire donge gizi kwa shetani kunaweza kuwa moto ya maragi kwani inaniogopesha.
Ya madesu amshingani unaogopa.
Ndio. Just sana sababu ni ya milele milele. Vraiment ni kitu ya kutumika kwa bajene baokoki.
Amen.
Yesu asikuye nuko mubara, banafunga na mlango na kufungia mule, mnapata na mubara yote na shetani mara moja kule. Tuokoke vraiment na programme hii iko deja.
Ndio sasa lancement officiel ni le 5 septembre
Tutafaa lazima.
Ndio.
2026. Donc mwezi inakuya le 5 septembre.
Ndio.
Ualike watu yote kushiriki na Waadventista wa Sabato mahali pote walipo na bajene wote, kila mtu mwenye na simu aitumikishe tu vitu vya bien, mon esprit ya bien ya kutayarisha kuja kwa Yesu.
Ndio. Ndio. Vraiment nashukuru kwanja kwa invitation we.
Tumeku
Ninja na invitation nini?
Ah, bon tumevitane.
Ndio.
Okay, tumevitane nini?
Basi na kitu kinashukuria sana na ambacho ninahimiza watu ni kusema kila jeune ambaye yuko na telefoni aitumikishe kama njia ya kuhubiri wengine.
Ndio vraiment. Ndio. Ndio.
Okay.
Ndio.
Aweze kuhubiri wengine kupitia telefoni. Asikuwe tu na telefoni kwa kuandikia hii message ya sherini ya bo niende ku TikTok ndo na vipi na dase.
Sasa ndio.
Kama aitumikishe, anasema Yesu anakupenda, Yesu anakuja,
Est-ce
Ndio.
Yesu alikukufiaka, ili tuweze kujua na watu wengi wapate ma message zile.
que pale nataka tuambie sema Agrippa kwa mdivia kwenda pale na kravati.
Hapana, mimi nasema atangazie watu kwamba Yesu anakuja, kwa sababu Yesu ni wetu sie wote.
Okay.
Na sio wote.
Alikufiaka kila mtu.
Ndio.
Na kila mtu msfere yake.
Na kila mtu musfere yake.
Okay.
Lakini lazima kila mtu mudunia amjue, na atakapomjua lengo itakuwa imetimilika.
Ndio.
Asante.
Ndio.
Ndio.
Vraiment tutumike bajene, tuache zambi.
Yesu atachamuka.
Tuendelee tena kata. Bajene tutumike sana, tuache zambi. Affaire inaexiste, tusiwaze kama sisi wote tutaenda mbinguni. Ni vitu vya kutumikia, tuache zambi na bapasta viko pale, tuko nasaidiana tu pamoja tu na sisi tubasoutenir, sisi wote tufikie mbinguni ensemble. Merci beaucoup.
Amen. Basi tumekuletea Biblia.
Tumekuletea zawadi. Kuna kuwa yako na ya cameraman Leonard na anatumika
Oi. Ndio.
Cameraman mwenyewe anatufuata pale, yake hii
pamoja
Ndio.
na ya kwako hii.
na yako ile pastor anayekupatia. Zile Biblia ni mabibilia ziwili ambazo tulikuletea.
Mama, mama, mama.
Wakati unamaliza kufanya content yako, soma neno la Mungu kuongoze.
Na siku moja ufanye content na wasomea kwanza mashairi, kisha waangalia
Za mwili mpya.
Era pandanja filme na Biblia.
Tunafurahi sana kutupokea.
eh, basi.
Asante sana. Merci beaucoup.
Basi.